Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia habari mbalimbali. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kukaribia na tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza katika ulimwengu wa habari na burudani. Leo tuko na story ambako Mange bwana tunaambiwa ameumbuka vibaya sana. Amini kile ambacho kilitokea Disemba 25, Generation Z wagoma kuandamana, bora arudi kwenye udaku. Ni hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana kwa wasiopenda amani nchini Tanzania na waliokuwa wakichochea vurugu imeweza kufika. Ni tarehe 25 mwezi Disemba, siku ya Christmas. Siku hii bana ilikuwa ikisubiriwa pia kwa hamu kubwa kutokana na kundi ambalo linaongozwa na dada wa taifa, mwanaharakati mkubwa kabisa wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi, ikiwemo Maria Sarungi, lakini pia yuko Kigogo pamoja na Rachel Dangwa. Bana, watu hawa ama kikundi hiki kilikuwa kikiendelea kuhamasisha maandamano ambayo waliyaita yasiyo ya kikomo mpaka wadai haki wapate haki. Sasa imekuwa ni tofauti na yale matarajio yao ambayo waliyapanga kwamba iwe tarehe 25 leo hii kutokana na tarehe 9 Disemba kwamba hayakufanikiwa. Baada ya serikali kutangaza lockdown na kusitisha sherehe za uhuru, walipoiona imefeli basi wakaona bora wasogeze iwe tarehe 25 ambayo ni leo hii. Na wamekuwa pia wakitumia mitandao yao ya kijamii kuchochea maandamano, kuongeza chuki kwa Tanzania. Lakini cha kushangaza bana, leo hii tarehe 25 mpaka sasa hakuna sehemu yoyote ile ambako kumeripotiwa ama kusikika kuwa kuna maandamano nchini. Hali ni shwari kabisa. Lakini pia mpaka sasa Watanzania wameamua kuchagua amani, ni jambo ambalo tunaliona ni kama wameshtuka fulani hivi kuwa walikuwa wakitumika vibaya na wachochezi ili kuichafua nchi, kuwaingiza katika matatizo ili hali wao wapate kipato. So kiukweli mpaka sasa hivi Mange ni kama haamini kama Gen Z wamemgeuka bwana. Kama sio wao ambao walikuwa wakimsikiliza kipindi cha nyuma, badala yake maandamano pia yamekuwa ya mtandaoni tu, wanachochea watu, wanawasapoti kinafiki, lakini kwenye utekelezaji tunaona mambo yamekuwa ni magumu. Hakuna ambaye anafanya jambo hilo kuwa serious. So kila mtu tunamuona yuko busy na maisha yake ya kila siku. Wadau mbalimbali kiukweli wameendelea kumshauri mwanadada Mange kuwa ni bora angerudi katika udaku tu, kwa sababu kwa sasa anapoteza muda. Watanzania wameshtuka, hawana muda naye tena. Lakini pia wadau wamependekeza kuwa Mange atafute namna ya kufanya ili arudishe hela za watu alizochukua, maana huenda ndo zinamtesa. Ndo maana pia anaendelea kupambana kufanya nchi iwe na machafuko, licha ya kuwa kila anapopambana jitihada zake zinaonekana kugonga mwamba. So mpaka sasa hivi nchini kupo shwari kabisa, hakuna maandamano wala hakuna machafuko yoyote. Watu wanaendelea kusherehekea sikukuu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, yani Christmas, wakisubiri mwaka mpya waendelee kusherehekea vyema kabisa. Mtazamaji wa Biomedia, una nini pengine cha kumshauri na wewe mwanadada Mange Kimambi katika haya ambayo yanaonekana anayoyalazimisha nchini licha ya kushindikana, lakini anaonekana kuforce? Dondosha comment yako chini hapo. Next video tutaendelea kuupitia kwa uzuri kabisa. Uongozi wa Biomedia na timu nzima tunaendelea kutakia heri mtazamaji wetu ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Endelea kuchagua Biomedia kama sehemu pendwa kabisa na kituo maalum cha kuhabarika kila wakati.